Naam, ndugu wanahabari, kama nilivyotangulia kusema, narudia kusema kwamba kauli ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, mzee wetu Freeman Aikaeli Mbowe, mimi nimeisikia na imenisikitisha sana kwa sababu anafahamu Mbowe kwamba tunavyozungumza kwamba Rais Samia ameleta pesa kwa ajili ya ujenzi wa shule, akili ya kawaida tu inaelewa kwamba yeye ndiyo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiye amiri jeshi mkuu, lakini tatu ndiye mwenyekiti wa chama chetu taifa. Kwa hiyo sisi tunavyomsemea tunasema kama mwenyekiti wa chama chetu taifa, lakini tunasema akiwa kama amiri jeshi mkuu, lakini tunasema kama akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ndiye mkuu wa muhimili huu wa serikali, kwa sababu tuna mihimili mitatu, tuna bunge, tuna serikali na mahakama. Kwa hiyo muhimili wa serikali kiongozi wake ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza. Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba mzee Mbowe pamoja na wale ambao walikuwa wanamsikiliza akiwa pale Bukoba wanaamini hivyo na wanashindwa kulielewa hili. Lakini jambo la pili, tunavyomsifia Rais Samia sio uchawa, sio uchawa. Sisi tunaenda kwa data, sisi tunaenda kwa data, kwa sababu nimeeleza hapo mwanzo kwamba ni katika kipindi chake cha miaka mitatu Rais Samia Suluhu Hassan mpaka mwaka huu 2024 anakwenda kuajiri watu wa Tanzania 80,562. Ukiona kwamba mwaka 2021 mpaka 23 walimu 29,879 wameajiriwa kupitia serikali yake, lakini kada ya afya watumishi 14,918 wameajiriwa. Lakini tumeona waziri wa TAMISEMI amesema mwaka huu kwa kada hizi mbili, elimu na afya, wanataraji kuajiri watu 23,000. Kwa hiyo ukipiga hesabu kada hizi tu kwa mwaka 2021 mpaka 24, kada ya elimu na afya inakwenda kuajiri watu 67,797. Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza. Sasa Watanzania hawa wanawake zao, wadogo zao wamenufaika kupitia ajira zao, na wao pia wameajiri watu wengine. Lakini pia tumeona kuna ajira zimetolewa ngazi ya jamii kwenye mikoa 10 kwa kuanzia, wahudumu wa afya ngazi ya jamii 8,900. Lakini tumeona watendaji wa kata, vijiji, mitaa na maafisa tarafa 3,865 zimetangazwa ajira zao siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2024. Kwa hiyo tunavyosema mama anaupiga mwingi, mama ametoa ajira, makusudi yake ni haya, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi mkuu, yeye ndiyo ametoa kibali, ameridhia akatoa kibali cha kuajiri. Sasa nani apongezwe? Anapongezwa wa kwanza Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunavyoongelea hao Watanzania zaidi ya 100,000 ambao wamenufaika na ajira za Rais Samia ndani ya kipindi chake cha serikali hii ya awamu ya sita, ndani ya hii miaka mitatu, maana yake shukurani zao wanazipeleka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hata Chadema wao wangekamata serikali, haya wangesema kwamba sisi tumefanya kupitia rais wetu fulani fulani fulani, kwa sababu unaweza kuwa rais na usiwe na kipaumbele hicho. Kwa hiyo rais kafanya. Lakini pia angalia kitu kingine, Rais Samia Suluhu Hassan amepunguza kodi pay as you earn, pay as you earn ya watumishi toka 9% mpaka 8%. Lakini vile vile ameondoa riba ya 6% kwenye mikopo ya elimu ya juu nchini. Lakini ametenga bilioni 449 kwenye bajeti ya mwaka 2021/22 ili kuwapandisha madaraja watumishi zaidi ya 92,619. Yeye ndio ametoa hicho kibali, rais ameridhia. Kwa hiyo tunavyoongea hivi tunaamini Mbowe ana akili timamu, anafahamu nini makusudio, wala asipotoshe jamii. Lakini vile vile tumeona amewatengea Tanzania shilingi 100,000 makatibu tarafa na maafisa watendaji wa kata ili wawafikie wananchi kwa wepesi zaidi kwenye kutoa huduma. Lakini ni Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka ruzuku kwenye mafuta kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2022 mpaka leo. Dr. Samia ameamua kuweka ruzuku ya bilioni 100 kila mwezi kwenye ununuzi wa mafuta toka nje, diesel na petroli.
Kwa hiyo bei imekuwa stable sasa hivi, imeimarika, lakini si kwenye ruzuku ya mafuta tu, lakini ameweka ruzuku kwenye mbolea. Tumeona mwaka 2022 2023 serikali ilitenga bilioni 150 kwa ajili ya kuweka ruzuku kwenye mbolea ili kumsaidia mkulima maskini wa Kitanzania, wakiwepo mama zangu, bibi zangu, kaka zangu, wadogo zangu, rafiki zangu wa mkoa huu wa Songwe, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2022 ikaanza kuwanufaisha wakulima. Baada ya kuweka ruzuku hiyo, bei ya mbolea imepungua, kwa sababu bei ya mbolea, na rais aliamua kuweka ruzuku kwa sababu katika soko la dunia mbolea ilipanda kutoka dola 251 mpaka kufikia dola 1214. Kwa hiyo ingekuwa mambo ni mabaya sana, lakini baada ya kuweka mbolea, ruzuku kwenye mbolea ya kupandia DAP na kukuzia urea, sasa mfuko unanunuliwa shilingi 70,000 badala ya 124,734. Kwa lazima tumsifie mama. Na huku ndio tunasema sio kwamba hela hizi anatoa nyumbani kwake, hapana. Lakini tumeona mama anahangaika nje, anahangaika nje, anapata wafadhili, analeta fedha. Tumeona bajeti ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imeongezeka, ilikuwa bajeti bilioni 464, uwezo ilikiwa na uwezo wa kusomesha vijana wa Kitanzania 142,170, lakini kwenye bajeti ya mwaka 2022 2023 iliongezwa kufikia bilioni 570 ambayo ikawa na uwezo wa kusomesha vijana wa Tanzania 160,000, ambayo ilikuwa ni ongezeko wa bilioni 106 sawa na asilimia 18.5. Tunajua hizi ni kodi za Watanzania zinasomesha watoto wao na hizi ni pesa za ndani, lakini mwaka wa 2023 24 katika bajeti hiyo ameongeza na kufikia dola na kufikia bilioni 786, na hapa familia za kawaida za Kitanzania takriban 220,278 wamefaidika na mkopo huu. Lakini tumeona ameongeza boom kwa wanafunzi wa chuo kikuu toka 8,500 mpaka iliyokuwa mwaka 2022 23 mpaka kufikia shilingi 10,000 kwenye bajeti ya mwaka 2023 2024. Kwa hiyo yote hayo tunaona, lakini pia mikopo kwa diploma haijawahi kutokea, lakini wanafunzi zaidi ya 8,000 wamenufaika na mikopo ya diploma stashahada. Kwa hiyo hapa tunavyosema mama anaupiga mwingi tunakusudia hivyo. Angalia miradi ile, kaukuta mradi wa SGR kutoka Dar Morogoro ulikuwa uko asilimia 34, sasa hivi uko zaidi ya asilimia 98. SGR ya Morogoro Makutupora alikuta iko chini ya asilimia 95, leo iko zaidi ya asilimia 90. Ni msukumo wake, ni msukumo wake mheshimiwa. Lakini pia ameanza ujenzi wa SGR awamu ya 3, ya 4, ya 5 na ya 6 kwa ufanisi mkubwa. Daraja la JPM alilikuta liko chini ya asilimia 20, leo limefikia zaidi ya asilimia 80. Kwa nini tusimpongeze mheshimiwa rais? Tunavyosema mheshimiwa rais, Mbowe lazima aelewe kwamba rais kajenga, maana yake ni program zake ambazo yeye akiwa kama kiongozi ameshawishi, wamekubaliana na wale ambao wanamsaidia. Angalia mradi wa Boost ambao unafanya kazi kwenye elimu ya awali na msingi ambao umewekezwa dola za Kimarekani milioni 500, zaidi ya trilioni 1.3 za Kitanzania. Hapa mheshimiwa rais kwa kupitia mradi huu amejenga shule za msingi 300, kaboresha madarasa na mazingira ya kusoma na kujifunzia nchi nzima. Lakini mradi wa pili ni mradi wa kuboresha elimu ya sekondari nchini, SEQUIP, Secondary Education Quality Improvement Project. Mradi huu umetekelezwa kwa dola za Kimarekani milioni 500, zaidi ya trilioni 1.3 za Kitanzania. Hapa tunajenga kupitia Rais Samia Suluhu Hassan, serikali yake, tunajenga shule mpya za sekondari, tunapika, kunoa na kuandaa walimu wa sayansi na hisabati, tunaboresha madarasa na miundombinu, ikiwa ni pamoja na kujenga shule maalum za kisasa za watoto wa kike nchi nzima, moja kila mkoa. Tunayo shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan pale Momba, ipo nchi nzima, hali iko hiyo. Lakini mradi wa tatu ni mradi wa elimu ya juu kwa mabadiliko ya kiuchumi ambayo ni Higher Education for Economic Transformation. Mradi huu wa kuboresha elimu ya juu nchini unatekelezwa kwa dola za Kimarekani milioni 490, milioni 425, takriban bilioni 970 za Kitanzania. Mradi huu unajenga kampasi mpya za vyuo vikuu, Unasomesha wahadhiri wa vyuo vikuu na kuboresha mtaala wa elimu ya juu ili uendane na soko la ajira ya dunia ya leo. Yote haya ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Angalia katika kipindi chake vituo vya afya zaidi ya 300, hospitali mpya 30, ICU 30, MDS 80 na kadhalika vimejengwa kati ya mwaka 2021 2023. Kwa nini tusiseme usimamizi wake? Kwa hiyo lazima apongezwe kwa sababu wako waliomtangulia, lakini yeye kafanya kwa kiwango ambacho tunaona kwamba hiki ni kiwango cha juu. Lakini kwa kipindi chake cha miaka mitatu zahanati 615 na umaliziaji wa hospitali za wilaya 68 zilizoanza kujengwa mwaka 2018 2019 ameendelea nao. Kwa hiyo lazima tuweze kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia amehakikisha hospitali zote za mikoa za rufaa zinapatiwa huduma za MRI na mfano wa vitu kama hivyo, upatikanaji wa maji vijijini na mjini, umeme wa REA mpaka vijijini. Kwa hiyo tunavyosema hivi, mwanahabari na wanasongwe kwa ujumla, tunaona mama anahangaika, anakwenda huko, wafadhili wanakuja wanawekeza na mfano wa vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu haya yanafanyika kwa kupata ridhaa ya yeye kutoa kibali na msukumo wake yeye, ndiyo maana tunasema mama anaupiga mwingi na huu sio uchawa. Kwa hiyo lazima tufahamu hivyo, na mimi najua kwamba Mheshimiwa Mbowe anafahamu hili, lakini basi tu kaamua kusema ili aweze kuwafurahisha watu, lakini yeye na nafsi yake anajua ukweli halisi ni upi, na sisi tukisema hayo tunakuwa tunakusudia nini. Asante sana.